Sisi watu tuliookoka, Bwana asifiwe, lazima umlee mtoto vizuri kwenye maadili ya kimungu. Bwana asifiwe, kwenye maadili ya kimungu, ama mpeleke mtoto kanisani, mfundishe kuwa kuna maombi, itakuwa kwenda kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo malezi anachukua sura kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi kama wazazi sisi, ila tusipokuwa makini, kwa mfano jinsi ya kuwalea watoto yani kwa mfano kumuonya mtoto jambo hili ni zuri, hili sio zuri, yani malezi kwa watoto. Yani wengine wanasema hivi, wameenda mbali zaidi, wanasema eti umwambie mtoto, labda umwambie mtoto kuwa yani umwambie uwazi mtoto kusema labda kitu fulani hichi hakifai, yani umwambie hata vitu vya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie vitu vya ndani kusema hivi, kama ni mtoto, kwa mfano mimi ni mwanaume, nimwambie mtoto wa kike au umwambie si mtoto, yani kuna vitu fulani vigumu vigumu saizi wamerahisisha kwa vitu vile vigumu vigumu, umwambie tu mtoto wa kike.